Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALQIRAATU ARRASHIDAH litalimi al-lughati al-arabiyya fi al-madaris al-islamiyya. Leo tunaanza darsa nambari 9. Madha tuhibbu an takuna, unapenda kuwa nani? Madha tuhibbu an takuna, unapenda kuwa nani? Saala almuallimu at-talamidha marratan, aliwauliza mwalimu wanafunzi mara moja, fi saf, katika safu, wahidan wahidan, mmoja mmoja. Madha tuhibbu an takuna, unapenda kuwa nani? Waqalna, amesema mwalimu, kullu wahidin hurrun, kila mmoja yupo huru, fi jawabihi, katika jibu lake, fala yakhaf, asiogope, wala yastahi, na wala asione haya. Waqala Ahmadu, na amesema Ahmad, wa kana asghara talamidh, na ndio alikuwa mdogo zaidi katika wale wanafunzi. Ana mimi uridu an akuna saiqan, ninataka kuwa ni dereva, fil qitari, katika treni. Fa arkabu daiman, ninapanda muda wote, wa usafir majanan, na ninasafiri bule, wa atanazzah, na ninafanya matembezi. Wa usafiru majanan, na ninasafiri bule, wa atanazzahu, na ninafanya matembezi. Sema majan yani bure. Waqala Abdurrahman, na amesema Abdurrahman, inna saiqa alqitar, hakika ya dereva wa treni, fi ta'bin adhimin, yupo katika tabu kubwa, wa harrin, na joto, wa jahimun, na moto. Fi ta'bin adhimin, yupo katika tabu kubwa, wa harrin, na joto, wa jahimin, na moto. Walakini, lakini mimi, uhibbu an akuna rubanan, ninataka niwe ni rubani, fi bakhiratin, katika meli. Fa usafiru fil bahr, ninasafiri katika bahari, wa azuru albilad, na ninaitembelea miji, albaida, ya mbali, majanan, bure, wa ushahid ajaib ad-dunya, na ninashuhudilia maajabu ya dunia. Waqala Ibrahim, na amesema Ibrahim, arruban, rubani, wa bakhiratuhu, na meli yake, fi khatarin min algharaq, yupo katika hatari ya kuzama. Walakini, na lakini mimi, uhibbu an akuna tabiban, ninataka kuwa ni daktari. Fa udawi nnasi, ninawatibu watu, wa udawi alfuqara, ninawatibu mafkara, majanan, bure, wa akhdimu alkhalqa, ninawahudumia viumbe, wa uhafidh ala sihhati, na ninahifadhi afya yangu, wa aisha biamnin, na ninaishi kwa amani, wa salamin, na salama. Wajaba Abdurrahman, na akamjibu yeye Abdurrahman, waqala, amesema, hadha laisa bisahihi, jambo hili si sahihi. Laisat albakhira, si meli, fi khatarin, ipo katika hatari, fi hadha zaman, katika zama hizi. Walbawakhir, na meli, albawakhir ni jamu ya bakhira, kusema bakhira ni meli moja, kwa bawakhir ni jamu meli nyingi. Kwa albawakhir, na meli, tusafiru daiman, zinasafiri daima, fi hadhihi alayam, katika masiku haya, biamnin wa salamin, kwa amani na salama. Wa bilaksi, na kinyume chake, ara alatibba, ninawaona madaktari, yamradun wa yamutun, wanaumwa na wanakufa. Waqatahu Ibrahim, na akamkatisha yeye Ibrahim. Waqala, amesema, ama sami'ta, hivi je hujasikia, anna bakhiratan ghariqat, hakika ya meli imezama, kabla yaumain, kabla ya siku mbili, au thalathata ayyam, au siku tatu. Wa arada Ibrahim an yujibahu, na akataka Ibrahim amjibu, walakin qala almuallim, lakini mwalimu amesema, wa hadha laisa waqta munadhara, huu si muda wa majadiliano. Waqad baqiya kathirun min at-talaba, na kwa hakika wamebakia wanafunzi wengi. Wamadha taqulu ya Qasim, na unasema nini ewe Qasim? Qala Qasim, amesema Qasim, ana mimi la uhibbu an akuna saiqan, sitaki kuwa ni dereva, au rubanan, au rubani, au tabiban, au daktari, bali Uhibbu an akuna fallahan, ninataka niwe ni mkulima. Azra'u, ninapanda, wa ahruthu, na ninalima. Japo neno azra'u wa ahruthu unaweza ukafasiri tafsiri moja tu, ninalima, lakini kija kitaka kutofautisha unaweza sema azra'u, ninapanda, wa ahruthu, na ninalima. Wala ahad, na wala hakuna yeyote, yakhdimu nnasa, na anayewahudumia watu, wayanfa'uhum, na anayewapa manufaa wao, na anayewanufaisha wao, kalfallah, kama vile mkulima. Wa huwa alladhi yazra'u alhubub, naye ndo ambaye anayelima nafaka, walkhudar, na mboga mboga za majani. Fayakulu nnas waddawab, wanakula watu na wanyama. Waqala Suleiman, na amesema Suleiman, ana mimi uhibbu an akuna tajiran, nataka niwe ni mfanya biashara. Li dukanun, nina mimi duka, kabirun, kubwa, fi suqin kabirin, katika soko kubwa. Yati nnasu ilayya, wanakuja watu kwangu, wayashtarun, na wananunua. Waqala Hamidun, na amesema Hamid, ana mimi uhibbu an akuna sanna'an, ninataka kuwa ni fundi, mahiran, hodari, wa mukhtarian, na mvumbuzi. Asna'u, natengeneza, wa akhtari'u al-ashya al-ajiba, na ninavumbua vitu vya ajabu. Waqala Khalid, na amesema Khalid, ana mimi uhibbu an akuna jundiyan, ninataka niwe ni mwanajeshi, qawiyan, mwenye nguvu, uqatilu al-kuffara, ninapambana na makafiri, wal mushrikin, na washirikina, wa ujahidu fi sabilillah, na ninapigana jihadi katika njia ya Allah. Waqala Abdurrahman waqala Abdul Karim, na amesema Abdul Karim, ana mimi uhibbu an akuna ghaniyan kabiran, ninataka niwe ni tajiri mkubwa. Albas ma uhibbu, navaa ninachokipenda, wa akulu ma ashtahi, na ninakula ninachokitamani, wa usafiru ila aina urid, na ninasafiri pale endapo nitakapo. Usafiri, na nasafiri, ila aina uhib, kuelekea pale ambapo nitakapo. Wa daiman, na muda wote, indi malun, kwangu mimi kuna mali, kathirun, nyingi, wa askunu fi qasrin kabirin, na ninaishi katika nyumba kubwa. Wadhahika alaulad, na amecheka watoto, min qawli Abdul Karim, kutokana na hii kauli ya Abdul Karim. Wa khajila Abdul Karim, na akaona haya Abdul Karim. Waqala Muhammad, na amesema Muhammad, ana mimi uhibbu, napenda, an akuna aliman, nataka kuwa ni mwenye ilmu. Akhafu Allah, ninamwogopa Allah, wa a'buduhu, na ninamwabudu yeye, wa a'idhu nnas, na ninawapa mauidha watu, wa amuruhum bil ma'ruf, na ninawaamrisha wao wema, wa anhahum anil munkar, na ninawakataza wao uovu, wa uhadhiruhum adhab Allah, na ninawahadharisha wao au na ninawatahadharisha wao kutokana na adhabu ya Allah. Qala almuallim, amesema mwalimu, ahsantum ya auladi, asanteni ni watoto zangu. Wa ana, na mimi, ad'u lakum, ninawaombea nyinyi, bitawfiq, kuwafikishwa, wanajah, na kufaulu. Walakin kunu muslimin, lakini kuweni ni Waislamu. Wabtaghu llaha biamalikum, na mkusudieni Allah kwa matendo yenu. Wabtaghu llaha biamalikum, na mkusudieni Allah kwa matendo yenu, maana mkiyafanya matendo yenu basi fanyeni kwa kumkusudia Allah. Wanfa'u dina, na inufaisheni dini, bishughulikum, kwa shughuli zenu. Wa wakhdimu lummata biilmikum, na uhudumieni umati kwa ilmu yenu. Qala talamidhu, wamesema wanafunzi, wa madha taqulu ayuha alustadhu an Abdul Karim wa qasrih, na unasema nini ewe ustadhi kuhusiana na Abdul Karim na nyumba yake? Qala almuallim, almalu ni'ma, mali ni neema, min Allah, kutoka kwa Allah, yajibu alaiha shukr, ni wajibu juu yake kushukuru. Wasaidun, na ni mwenye, wasaidun jiddan, na ni mwenye kufanikiwa sana. Man atahu Allahu malan, yule ambaye aliyempa Allah mali. Wasaidun jiddan, na ni mwenye kufaulu sana. Man, yule ambaye atahu Allahu malan, aliyempa yeye Allah mali, fahuwa yeye yunfiq minhu, yanfiq minhu, anatoa katika mali hiyo, sirran wa jahara, kwa siri na kwa wazi. Wayabtaghi bihi, na anakusudia au na anatafuta kwa jambo hilo, mardat Allah, razi za Allah. Wa yakhdim bihi alislam, na anahudumia kwa mali hizo Uislamu. Waqad jaa fi alhadithi sharif, na kwa hakika imekuja katika hadithi tukufu, la hasada illa fi ithnain, hakuna husda au hakuna kufanyiana husda au hakuna husda isipokuwa katika vitu viwili. Rajulun, mtu ambaye atahu Allahu malan, rajul, mtu ambaye atahu Allahu malan, amempa yeye Allah mali, fasallatahu, akamsalitishia, ala halakatihi, Juu ya kuzimaliza hizo haki, juu ya kuzimaliza hizo mali, ala halakatihi, juu ya kuzimaliza hizo mali, fil haqi, katika haki. Maana Allah amempa mtu mali, alafu sasa zile mali akawa anazitumia yule mtu mpaka kuzimaliza katika jambo la haki. Wa rajulin, na mtu ambaye atahu Allahu hikmatan, amempa Allah hikma ambayo ni ilmu, fahuwa yaqli biha, basi yeye anatumia kwa ilmu hiyo, au ana hukumu, yaqli biha, ana hukumu kwa ilmu hiyo, wa yuallimuha, na anaifundisha. Waqad kana sayyiduna Uthman ghaniyan, kwa hakika alikuwa bwana wetu Uthman ni tajiri. Wa sayyiduna Abdurrahman, na bwana wetu Abdurrahman bin Auf ghaniyan, ni tajiri. Warafaa Abdul Karim ra'sahu wa qala, na ameinua Abdul Karim kichwa chake na amesema, ajtahid, nitajitahidi, an akhdima alislama, kuhudumia Uislam, bimali, kwa mali yangu, wa abtaghi bihi, na ninatafuta kwa mali hizo, au na nitafuta kwa mali hizo, marzat Allah, razi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, darsa nambari 10, musabaqatun, mashindano. Musabaqatun, mashindano. Kanat amsi musabaqa, ilikuwa jana kuna mashindano, fil jari, katika kukimbia, fi madrasati, katika madarasa yangu. Awalan, kwanza, ikhtara muallimu riyadha, amechagua mwalimu riadha, 24 taliban, wanafunzi 24, min jamii sufuf, kutoka katika safu zote. Hum wao aqranun wa akfa. Aqranun ni wenye kulingana, wa akfa kadhalika hivyo hivyo ni wenye kulingana, ni wenye kulingana. Aqran hapo chini ameeleza, anasema al-aqran ni jamu ya qirn lilinsan mithluhu fi shajani, yule mtu ambaye analingana naye katika ushujaa wa shida na nguvu, wal ilmu na ilmu, wal qital na mapambano, wa ghairu dhalika, inaitwa nini? Qarin. Yani kama vile marafiki ambao wanalingana katika baadhi ya vitu fulani. Kadhalika akfa hivyo hivyo. Akfa ni almumathil walqawiyu alqadir ala tasrif alamal, mtu ambaye mwenye kufanana na mtu kinguvu na kiuwezo katika kuendesha mambo mbalimbali. Kwa maana neno aqran wa akfa maana zinakuwa zinaendana, yani wale watu ambao wanakuwa na uwiano katika jambo, wanalingana ima kinguvu au katika kushindana katika jambo fulani, ndio inaitwa nini? Aqranun wa akfa. Wa awqafahum, na amewasimamisha wao, fi sufufin, katika safu, saffan khalfa saffin, safu moja nyuma ya safu nyingine. Wa fi kulli saffin, na katika kila safu moja, thalathatun, kuna watu watatu. Wa waqafa al-ustadhu bijanibin min hadhihi sufuf, na amesimama ustadh pembezoni mwa safu hizi. Waqaddama saffan fihi Muhammad, na akaitanguliza safu ambayo ndani yake kuna Muhammad wa Ibrahim na Ibrahim wa Said na Said, wa hum na wao aqranun wa akfani, watu ambao ni wenye kulingana, kama tulivyoeleza kuhusiana na aqran na nini akfa, watu ambao wanalingana ima kinguvu au kiushujaa katika jambo fulani, katika kulifanya jambo fulani. Waqala, amesema, qumu, simameni, fi saffin wahidin, katika safu moja, wa ala khatin wahidin, na juu ya mstari mmoja, wala yataqaddama minkum ahad, na wala sitangulie miongoni mwenu au kati yenu yoyote. Wakana Ibrahimu mutaqaddiman qalilan, na alikuwa Ibrahim ni mwenye kutangulia kidogo, fa akharahu, akamchelewesha, yani we rudi rudi. Waja'alahu fi safi, na akamjalia hiyo, akamjalia kuwa katika safu. Waqala, amesema, ana a'uddu lakum, mimi ninawahesabia nyinyi. Fa idha qultu, pindi nitaposema wahid, moja, fasawu safu, wekeni sawa safu. Wa idha qultu, na pindi nitakaposema ithnan, mbili, fasta'iddu, jiandaeni. Wajma'u thiyabakum, na zikusanyeni nguo zenu. Wa idha qultu thalatha, na pindi nitaposema tatu, fatiru, basi rukeni. Fatiru, basi rukeni, yani jiachieni sasa, anzeni kukimbia. Wadhahaba ahadu almuallimin, na ameenda mmoja kati ya wale walimu, ila akhiri almaidan, mwishoni mwa uwanja. Wa wadaa hunaka qasabatan, na akaeka huko fito, yani vile ndo kama uwigu kuwa ni mwisho. Waqala, amesema, hadhihi hiya alghaya, huu ndo mwisho. Hadhihi hiya alghaya, huu ndo ukomo, yani mwisho hapa. Kama ameweka ile fito kama ya bomba hivi, akawa ameweka kwa hiyo hapa ima fito ya bomba au fito ya mti, qasaba.
Japo muda mwingine neno qasaba likitumika kama qasaba hutumika kuwa kama vile ni mua, kadhalika inaitwa hivyo qasabatun. Lakini qasaba hapa inatumika kwamba ni fito au bomba ile ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweka ni alama kwamba hapo ndio mwisho ya ukomo kwa wale ambao watakaokimbia. Waqala al-ustadh, na akasema ustadh, wahid, moja, waqafa qalilan, wa waqafa qalilan, na akasimama kidogo. Thumma qal ithnan, kisha akasema mbili. Fataqaddama Sa'idun, akatangulia Sa'id. Faqala al-ustadh, akasema ustadh, ta'akhkhar ya Sa'id, yani chelewa wewe Sa'id, yani rudi nyuma kidogo wewe Sa'id, ndio kusudi, yani chelewa wewe Sa'id, kwa sababu alikuwa ameshatangulia, inabidi arudi nyuma akawe sawa na wenzie. Wa ana a'uddu marratan thaniya, na mimi ninahesabu mara ya pili. Faqal, amesema wahid, moja, ithnan, mbili, thalatha, tatu. Fatara al-auladu, wakaluka wale watoto. La yadri ahadun man as-sabiq, hajui yeyote nani mshindi. Hatta baraza Muhammadun, mpaka akadhihiri au akachomoza Muhammad. Wahatafa al-aulad, na wakapiga kelele watoto, bismihi, kwa jina lake, kama vile unavyojua Muhammad Muhammad. Waqalu, na amesema Muhammad Muhammad Muhammad. Wasahu, na wamepiga kelele marha marha, yani ongera ongera. Wakana huwa al-mujallil, na alikuwa ndo mshindi wa kwanza katika mashindano. Kitumika neno mujallil na kuwa ni yule mshindi wa kwanza. Wakana huwa al-mujallil, na alikuwa yeye ndo mshindi wa kwanza. Walahiqahu Ibrahim, na akakutana na yeye Ibrahim. Fakana huwa almusalli, alikuwa ndo mshindi wa pili. Musalli ni yule baada ya mshindi wa kwanza, yule anayemfuatia mshindi wa kwanza anaitwa nini? Musalli. Kwa walahiqahu, na akamfuatia yeye Ibrahim, fakana huwa almusalli, na alikuwa ndo mshindi wa pili. Wajaa dauri, na ukaja mzunguko wangu. Faqumtu fi aqrani wa akfai, na nikasimama katika wale watu ambao ninaolingana nao, akfai na aqrani na akfai, kama vile tulivyoeleza hapo juu. Waadda al-ustadh, na akahesabu ustadh, wahid, moja, ithnan, mbili, thalatha, tatu. Wa abtatu qalilan, nikachelewa kidogo, inda aljari, kutokana na kukimbia. Fama qadirtu an asbiqa wa akuna almujallis, sijaweza kushinda na nikawa mshindi wa kwanza. Fama qadartu, sijaweza, an asbiqa, kushinda, wa akuna almujallil, na nikawa ni mshindi wa kwanza. Wa wasalna ila alghaya, na tukafika katika ukomo mwisho. Wa kuntu almusalli, na nilikuwa ni mshindi wa pili. Wa kana Khalid almujallil, na alikuwa Khalid ndo mshindi wa kwanza. Fahatafa alawlad bismihi, wakapiga kelele watoto kwa jina lake. Waqalu, na amesema marha marha, ongela ongela. Wa kana ikhwani, na walikuwa ndugu zangu, yadhunnun, wanadhania, anni, hakika mimi, ana almujallil, ndo mshindi wa kwanza. Lianni khafifun, kwa sababu mimi ni mwepesi, wa sari'un, na ni mwenye haraka, wa ajri kulla yawm, na ninakimbia kila siku. Wa taasaftu aidan, na nikahuzunika vile vile. Walakini qultu fi nafsi, lakini mimi nikasema katika nafsi yangu, saasbiqu, nitashinda, fi lmarati thania, katika mara ya pili, inda intihai sana, wakati wa kuisha mwaka, insha Allah, akitaka Allah. Wa khataba al-ustadh fi al-akhir, na ametoa khutba, amehutubia ustadh mwishoni. Waqala, na amesema, inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, kana yusabiq, alikuwa anashindana, wa kana ashabahu yatasabaqun, na walikuwa masahaba zake wanashindana. Fayambaghi wayambaghi lilmuslim, na inatatikanika kwa muislamu, an yakuna nashitan, awe mchangamfu, khafifan, mwepesi, qawiyan, mwenye nguvu, hata la yajiza, ili asishindwe, hata la yajiza, ili asishindwe, fil jihad, katika jihadi, yani katika mapigano. Naam, inshallah tuishie hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 11, as-saatu, insha Allahu taala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.